Wewe usikate tamaa, hujafikia baraka, maana hutendi, hutii sauti ya Mungu anavyokuagiza.
Even you too, don't despair. You haven't attained blessings because you don't obey the voice of God as he commands you.
Juzi Jumapili tulikuwa na ndugu hapa, tunatoka hapa tunaambiwa kuna ndugu anakutaka pale,
The other Sunday we had a brother here. You were told there's a brother waiting for you outside there.
uone gari yake.
You see his car.
Na ni ndugu naye mfahamu, ni ndugu asiye na
And this is a brother I know very well. This is a brother,
asiye ana uwezo wa kununua gari.
he has the capacity to buy a vehicle truly.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini anapenda Mungu.
But he loves God.
Akiona mhubiri huko kwao amemaliza, anaenda nyumbani,
When he sees a preacher going home in the place he comes from, he's very ready to hire a vehicle, whether he goes to Malindi, a taxi, not that he's so rich.
yeye yuko tayari akodishe gari hata kama anaenda Malindi, ni taksi, na si kwamba ana uwezo mkubwa, lakini pasta, unaenda nyumbani huku umebeba kaboksi na kaboksi, tena ushuke Mwembe Tayari, tena ushuke Malindi, hata kwenu huko Marereni.
But okay, pastor, you're going home. You have a box this side, a box this side. Again to Mwembe Tayari, you are light. Again, another vehicle to Malindi. Okay, that far end, Marereni. Okay, he hires a taxi and pay the cost.
Anakodisha taksi na ilipie, mpeleke huyu mpaka huko, unataka elfu ngapi?
Take this preacher to that end. How much do you want?
Na si kwamba ana pesa nyingi,
I know that is so rich of money.
ni ndugu tu ameandikwa na Wahindi hapa kwa maduka hapa.
This is a brother employed by the Indians in the shops.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini akajaliwa kuwa mtendaji wa neno.
But he was enabled to be the doer of the word.
Amen.
Amen.
Kukaja ndugu mmoja anasema, nikamuuliza juzi, na wewe ulipataje kununua gari?
A brother came, I asked him the other day, and how did you get the vehicle?
Maana kujua.
Because I know you very well.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema, mtumishi, hata ni Mungu tu.
He said, okay, man of God. In fact, it's God himself.
Anasema mwaka jana kuna ndugu alikuja pale kwangu akaniambia, mimi nataka kwenda Nairobi kwa shughuli, lakini nimefilisika, nimejaa madeni,
He says, last year, there's a brother who came to my place and told me, I want to go to Nairobi, but I'm so bankrupt. I'm full of debts.
hata tikiti ya kwenda huko sina.
I don't have the fare to go.
Naomba kama una 5,000 unikopeshe, 5,000 tu unikopeshe, nipate kufunika maneno yangu na tikiti ya kwenda Nairobi, nitakuregeshea.
I ask if you have 5,000 with you, I owe you. Only 5,000 I owe you. Then at least I compromise and go to Nairobi. I'll return back to you.
Akasema bahati nilikuwa nazo, nimeficha ficha angani, ninunue angaa jiwe la kujenga nyumba yangu.
He says, it's lucky I had them. I had hidden to start my construction.
Nikamwambia ndugu, shika tikiti hiyo, shika tena, usiwe na wasiwasi, mimi wewe enda ukafanye shughuli zako na usiniregeshee, nimekusaidia.
I gave to the brother, this is the fare. Again, don't be worried. Okay, you go and do your cares. And don't return unto me.
Akasema wasemaje?
He said, what do you say there?
Hii 5,000 shika, nami si kwamba nakukopesha wewe, enda zikakusaidie, na huko uendako huko usiwe na wasiwasi hata nilikopa ndugu pesa, mimi nimekusaidia, wewe enda zikuokoe.
Okay, the 5,000 take it, and I'm not owing you. You go, it will help you. And wherever you're going, don't be worried. I've helped you. You go, it will save you.
Na si kwamba ana vingi.
And not that it's rich.
Akasikia hivyo asamehe huyu ndugu.
He felt that way to forgive this brother.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mwezi uliopita ule, kumbe alienda huko huyo ndugu akafanikiwa katika njia zake tangu mwaka huo alipomsaidia, akakumbuka ukarimu wa ndugu huyu, maana alitii sauti ya Mungu.
He says, last month, yet that brother went to Nairobi. He succeeded in his ways from that year when he helped him. He remembered the kindness of this brother because he obeyed the voice of God.
Akakumbuka yule ndugu yule, tendo lile alilolifanyia lile, nimtendee nini?
He remembered that brother. The act did unto me. What should I do unto him?
Akamwambia, ndugu, nakuletea hela kwa Western Union ununue gari.
He said, brother, I'm bringing the money for you through the union. You buy a vehicle for you.
Wewe ni nani?
Who are you then?
Ni mimi yule ndugu
I'm that brother
uliyenisaidia 5,000.
whom you helped him with 5,000 shillings.
Wewe hujasikia sauti hata ndugu amekuja anataka hata 100 tu.
Haven't you heard a voice of brothers come? I want only 100 shillings.
Unasema hawa ndio watu wanaosumbua wahubiri hao, kugonga milango ya watu.
You say, these are the people giving trouble to people. Okay, knocking people's doors.
Angalia huyu anakaribisha mtu, kumbe ni malaika.
Look at this one, he has welcomed one. Yet there's an angel.
Mungu anatafuta wenye wamtafutao kwa kuwa watendaji wa neno.
God is seeking those who seek him through doing the word.
Akasema nikaona kama ni ndoto.
He said, I thought it's a dream to me.
Mimi mambo ya Western Union kwenda kutafuta pesa huko sijui, lakini mke wangu elimu hiyo anayo.
Okay, I don't know anything about the Western Union. I don't know. But my wife has the knowledge.
Nikamwambia twende dada, tukaenda.
I told her, let's go. We went.
Tulipoenda ni kweli hela ziko.
It was very true, there's money in the account.
Mimi nilipozipata nikamwambia dada, hapana, tumeanza kujenga nyumba yetu, kanunua maji ya chumvi mara tu, si tumalize nyumba yetu.
When I got the money, I told my sister, my wife now, we've started constructing the house. Okay, buying some blocks. Okay, we finish up the house.
Dada akasema hapana, huyu ndugu ametumwa gari,
The wife said, no. This brother has sent the money for the car.
tusiende kinyume na sauti ya Mungu.
Let's not go contrary to the voice.
Kama ni hivyo twende kwa pastor.
If that is the case, we go to the preacher.
Walipoenda kwa pastor, naye akawaambia tendeni kama ndugu alivyotumwa.
When they went to the preacher, he also told them, do as the brother was sent.
Kama ni nyumba kuisha, Mungu atawatia nguvu itaisha.
If it means God will strengthen you to construct the house.
Juzi wakaja na gari lao pale.
The other day they come with a car here.
Si kwamba ana kazi ya mamilioni, ni jua kali kama wewe, lakini akajaliwa kuwa mtendaji wa
Not that he's paid millions. He's casual like you, but he was enabled to be the doer of the word.
Haleluya!
Hallelujah.